Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Maranatha, Yesu anakuja. Upinzani na Mateso, Januari 23. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi; ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Yohana 15 mstari wa 20. Mateso katika namna zake zote ni kuinuka kwa kanuni ambayo itaendelea kuwako ilibladi shetani yupo na Ukristo una nguvu yake nyeti. Hakuna mtu anayeweza kumtumikia Mungu bila kujisababishia upinzani kutoka katika majeshi ya giza. Malaika waovu watamshambulia wakiona kwamba ushawishi wake unanyang'anya mawindo yao. Watu waovu waliokemewa na mfano wa maisha yake wataungana na malaika hao wakitaka kumfarakanisha na Mungu kwa majaribu yenye ushawishi mkubwa. Mambo haya yasipofanikiwa, basi nguvu ya kushurutisha itatumika kuilazimisha dhamira yake. Lakini kadri Yesu anavyoendelea kuwa mwombezi wa wanadamu katika hekalu la mbinguni, udhibiti wa Roho Mtakatifu utawagusa watawala pamoja na watu. Kwa kiasi fulani bado unadhibiti sheria za nchi. Kama isingekuwa sheria hizi, hali ya ulimwengu ingekuwa mbaya kuliko ilivyo sasa. Wakati wengi kati ya watawala wetu ni mawakala wa Shetani, Mungu pia anao mawakala wake miongoni mwa viongozi wa mataifa. Adui wanawaongoza watumishi wake kupendekeza hatua ambazo zingeathiri sana kazi ya Mungu, lakini viongozi wanaomcha Bwana wakiongozwa na malaika watakatifu watapinga mapendekezo hayo kwa hoja zisizopingika. Kwa njia hiyo, watu wachache watadhibiti wimbi kali la uovu. Upinzani wa wale maadui wa ukweli utadhibitiwa ili ujumbe wa malaika watatu ufanye kazi yake. Onyo la mwisho likisha kutolewa, itavuta usikivu wa viongozi hawa ambao Bwana anawatumia kwa sasa, na baadhi yao watalipokea, nao watasimama pamoja na watu wa Mungu katika wakati wa taabu. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu. Yoeli 2:23. Itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Matendo 2:17 na 21. Kazi kubwa Injili haitafungwa kwa udhihirisho mdogo wa uwezo wa Mungu kuliko ule uliokuwako wakati ilipoanza.